Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mbuzi. Kujua kama ulidhulumiwa. Kukataa kuonana na mtu. Kumchukia mtu kwa matendo yake. Siku ya leo kuboeka sana. Kuwazia kitu ulichokipoteza. Kutamani kurudiana na mtu au kusameheana naye. Nyota ya mashuke. Kujitahidi kumjibu mtu kiustaarabu ikiwa alikuudhi. Kukagua picha za mtu. Kuhisi mtu kafanya kitu kwa makusudi. Kukosa usingizi wakati wa usiku. Kuongea sana, yaani kuwa mwongeaji. Kumfariji mtu. Nyota ya ng'ombe. Kuhisi maumivu ya jino. Kumkwepa mtu kwa kubadilisha njia upitayo. Kuvaa kitu kitakachoharibika au kukatika, ikiwa ni pambo tu. Kuhisi hali ya kiungulia. Kupata pesa lakini itakuwa na matumizi mengi na kuisha kwa haraka. Kununa au kuchukia. Nyota ya Simba. Kuhisi kufuatwa na mtu anayejificha kila ukitembea. Kuacha kumfuatisha mtu analolitaka. Kuhisi una tatizo ndani yako baada ya dalili kujionesha. Kumkosa mtu kwa wakati kila ukihitaji uwepo wake. Kubadilisha maamuzi. Nyota ya mshale. Kufanya vitu kwa wakati. Kutotaka kupoteza muda. Utamchukulia mtu kama ndugu yako. Utakuwa mwenye hali ya upendo. Utakuwa na uoga wa kufanya kitu. Kuumwa kichwa. Nyota ya punda. Kuwa na hali ya aibu, yaani kujihisi tu hivyo. Kukosana na mtu baada ya kudai kitu au kuhitaji. Kuhisi mtu atapata tabu baada ya kuachana na mwenza wake. Kuna neno utakaloambiwa na watu tofauti. Kuhisi kuwashwa mwili bila kujua sababu. Utampenda mtu ila hutomwambia. Nyota ya mizani. Kusita kufanya kitu. Kumpima mtu kwa kumuuliza jambo. Roho yako kukuuma baada ya kujua mtu anayependwa zaidi yako. Kuhitaji kupata ushauri wa kidaktari. Mapigo ya moyo wako kuwa kasi sana. Mwenye nyota ya asili ya moto au upepo atakuwa na maongezi mazuri na wewe. Nyota ya mapacha. Kupatwa na wivu kwa mpendwa wako. Kupanga mambo mazuri. Ukaribu na marafiki. Kutuliza mihemko uliyokuwa nayo. Kufuatilia taratibu za kitu. Kufurahishwa kwa jambo. Kumwacha mtu katika hali ya maumivu. Maneno yako yatakuwa ni makali sana. Mapacha, usifanye jambo kwa kujaribu ikiwa unajua athari zake. Nyota ya ndoo. Utakuwa na ratiba ya kuonana na mtu. Utakumbushia jambo la utotoni. Kuhisiwa kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Kumuota mzazi wako akikwambia kitu. Utapata mwongozo mzuri katika jambo. Kugundua watu bado wanapendana. Wengi wenu mtakuwa mnawaza sana. Kukumbushia jambo lililosahaulika. Utahisi hali ya kisunzi. Macho kuuma. Kuchoka sana. Kupata pesa. Kufuta namba ya mtu. Kufanya kitu kwa hasira. Nyota ya kaa. Mtu kukuchekea ikiwa haumfahamu. Ni ujumbe mzuri kwako. Utatambulishwa kwa nafasi ya juu. Kufuata malengo yako uliyokuwa nayo kwa kipindi cha nyuma. Kulala kwa kuchoka ila utajitahidi kuchangamka. Kuhisi meno yako yana ubovu, kila utafunapo kitu hupata shida. Kumfanyia mtu wema atakayeahidi jambo zuri kwako. Nyota ya nge. Kuonekana hauko sawa, ni kama kuna jambo linakusumbua. Kupata habari mpya kabisa itakayofanya ukumbuke matukio yaliyopita. Kusimamia shughuli ya mtu na kwenda vizuri. Nyota ya samaki. Kulala sana. Mtu kuhitaji ukaribu wako zaidi. Kuna kitu ambacho utasahau kukifanya. Utakuwa na hofu na mtu fulani. Utakuwa sababu ya mtu kupata cheo. Utakuwa mwenye wivu na kukagua vitu vya mwenza wako mara kwa mara. Huwa unajali sana, ila itafikia wakati utamfanyia mtu kitu ambacho atajutia. Kuondoa fikra mbaya kwa mtu. Kuhisi kuna kitu utakipata. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi.
Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.